Hello, ujambo na karibu Teachkrest, mimi nahodha wako Bi Kerubo. Nataka tuangalie Nguu za Jadi au kurasa 80, na tunaambiwa Bungulu alimtazama kisha akamwambia, acha wazee washughulikie jambo hili. Sasa tumepata jibu la kitendawili kile. Kitendawili chenyewe hapa tunaona kuna mbinu ya kijembe na kitendawili wanachoongelea ni nani aliyekuwa amesababisha ule mkasa wa moto, na tunaona kwamba gari jekundu linahusishwa na Sihaba, yule mwanamke. Kumbe ndiye aliyekuwa akiambia wale vijana, natumai mmemaliza kazi, tuondoke sasa, ule usiku. Na tunaambiwa Sagilu ni chua ndani ya mchele, lakini wakati mwingine hufanana na huo huo mchele. Ana dalili zote za lumbu yule. Kwa tunamuona Sagilu akiwa ni kigeugeu. Mangwasha anasema na kuongeza, asante kwa ushauri wako, lakini ujue kwamba avaaye kiatu ndiye ajuaye kinachopecheka. Ni hivyo hata kwa Kikisii tunasema huyo bete korotone rumaite asike komomiga kinakomfinya. Ambiwa mahasidi wale hutupangia maovu kila dakika, leo ni haya, kesho ni mengine. Dhulma hii lazima ikomeshwe na sisi wenyewe tutaikomesha, tusitegemee serikali. Hivyo tunamwona Mangwasha akiwa katika harakati za ukombozi wa jamii yake. Alafu anasema kwamba huenda wanatumia jina la serikali kuendeleza jinai. Jinai ni makosa makubwa makubwa. Kwa tunaona kuna matumizi mabaya ya mamlaka. Mangwasha kuwa mtu mwenye hekima anasema kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na nje. Tutajua ukweli hivi punde. Kisha wenyeji wa Matango wanaamua kufanya kikao cha dharura, emergency, na wanaamua kupeleka kesi mahakamani. Vyeti vya kumiliki ardhi walivyopewa na serikali ndivyo vilivyokuwa ushahidi wao. Haya, tunaambiwa wenyeji wa Matango wameamua kufanya kikao cha dharura na kupeleka kesi mahakamani. Wamebadilika sasa. Hao ni watu ambao walikuwa wametaka kuchukulia sheria mikononi, lakini sasa wameamua kuchukua hata vile vyeti vya ardhi walivyopewa na serikali kama ushahidi wao kwamba ule mji wa Matango ulikuwa ni wao. Na Lonare anamtafuta Mwamba ambaye alikuwa ni wakili. Huyu alikuwa ni mwanasheria mashuhuri aliyesifika mjini Taria, na tunaambiwa aliamini kuwa anaweza kushughulikia kesi hiyo, na ijapokuwa Mwamba alikuwa katika pilika pilika za kujiimarisha kisiasa. Kumbuka kwamba anatafuta utemi, kiti cha utemi, hakusita kuchukua jukumu hilo. Hivyo tunamuona kama kiongozi aliyewajibika. Na Sauni na Sagura hawakuelewa lengo la Sihaba kujiingiza katika suala la ardhi ya Matango. Ardhi isiyomuhusu hiyo ilimuhusu vipi? Swali la balaa. Alafu Sauni anasema Sihaba ananikumbusha maandiko niliyosoma zamani siku shuleni. Tunaona litifaki pale. Na katika maandiko hayo kuna kisasili kimoja kinachozungumzia juu ya mwanamke ambaye inamfananisha na Sihaba. Na anaposema hayo Sagura anacheka kisha anamwambia visasili vipo vingi ulimwenguni, hata kule kwetu Ndengoni kuna visasili vingi, vingine ni vya kuchekesha, havina uhalisi wowote. Lakini hiki si cha kuchekesha, ni cha kuudhi na kukufanya wachukie. Unamwona Sauni. Na pia kuna maudhui ya elimu yanayojitokeza, na tunafahamishwa kwamba Sauni alikuwa ni msomi. Anatamka Sauni. Lonare anacheka na kumwambia, kwa hivyo kinakufanya wachukie mamako na dadako shangazio. Kuna mdokezo pale. Ndivyo anavyomaanisha au sivyo ba mdogo? Sagura anauliza ambaye alikuwa ni mzee. Anatulia kidogo yule Sauni. Kisha inaendelea, kisasili hiki ni cha watu walioitwa Waibrania. Kuna ile itifaki pale au inadi.
Kama mbinu. Oh, nimeshasikia juu ya watu hao na kusoma habari zao katika Biblia. Lakini uliosoma si hayo ninayotaka kueleza. Kuwa na subra, babu. Wanasema Mungu alijaribu mara kadhaa, nadhani mara tatu. Hivyo tuna mbinu ya utatu kumtafutia Adamu mke. Mke wa kwanza aliitwa Lilith, lakini huyu hangeweza kuishi. Na katika hadithi hile ndani ya hadithi tunaona Lonare, Sauni akisema, lakini uliyosema si ninayotaka kueleza. Kuwa na subra babu. Kisha anasema wanasema Mungu alijaribu mara kadhaa, mara tatu, kumtafutia mke Adamu. Na mke wa kwanza anaitwa Lilith, lakini huyu angeweza kuishi na mwanaume yote kwa sababu alikuwa mbaya sana. Subiri kwanza. Lakini angeweza kuishi na mwanaume yeyote vipi? Hivyo tunaona udadisi pale wa Lonare anauliza na kucheka, hivyo ni mcheshi. Hatujaambiwa kwamba Adamu alikuwa binadamu wa kwanza kuumbwa. Ni mwanaume yupi mwingine tena? Kisha tunaambiwa nyinyi mna maswali mengi, si mngoje kwanza nimalize kusimulia alafu mniulize maswali. Sauni anaona hawa ni kama hawana subra. Nawaambia basi mwanamke huyu alihusishwa na mambo mabaya yote yaliyohusishwa na wachawi wote nyakati za kale sana. Lilith alikataa masharti ya Adam hata alipolazimishwa kuyakubali kwa nguvu, na mwishowe alipandwa na hasira akaruka hewani na kumwacha Adamu. Hivyo tunaona pale kuna urejeshi na pia pesa mbali. Kidogo kidogo katika ukurasa 82. Alitumia nguvu gani kuruka za kichawi? Lonare anauliza. Pale kuleta mambo ya kichawi ni ushirikina. Na mwanamke huyo alielea kwenye kingo za ustaarabu wa mataifa ya kale ulimwenguni, huku akizaazaa, akizaa mashetani na pepo wachafu. Hiyo ni Sauni anasema. Na viumbe hao wabaya walisheheneza ulimwengu uovu usioelezeka. Tunaona maovu, tunaelezwa chanzo cha maovu. Alafu tunaona wakiulizana, Sagura anauliza, sasa naona kwa nini ameshabihiana na wake kama sihaba, wako wengi mno duniani, kuonyesha wale watu ambao wana uovu. Kisha Mungu alimsikia Adamu akamwambia mke mwingine mzuri. Huyu ndiye aliyekuwa Hawa wa kwanza. Huyu ndiye alibeba vishawishi na tamaa zote za ulimwengu. Lakini mbona Mwenyezi Mungu hakuomba aliye mzuri jamani? Sagura anasema kwa masikitiko. Kisha inaonekana kwamba wewe unajua kisa hicho, si usimulie basi. Hivyo tunamuona Sauni akiwa mwepesi wa kukasirika kwa sababu anamwambia Sagura hivyo na kisha kuonyesha kuudhika. Na naye Lonare anamsihi akimwambia hapana, endelea. Hivyo tunaona Lonare akiwa mshawishi. Ni mafundisho ya busara ambayo unatoa ati, endelea, tumetega masikio. Lonare anamsihi. Haya basi, kwa bahati mbaya Adamu alimuona Mungu akiumba mwili wa huyo mwanamke wa pili. Huu ni uongo. Adamu alikuwa amelala usingizi wa pono, eh? Alimuona saa ngapi? Sagura anauliza. Naye Sauni anasema si ungoje nimalize kwanza, hujajua mwisho wake kulitokea nini. Haya, endelea. Lakini kisasili hiki naona kimekolezwa chumvi, kuna chuko pale hadi kukinaisha masikio. Ukisikia sasa ni kama kusikia uzushi unaendelezwa na vizazi vya sasa. Lakini Sauni hakuzingatia kauli hiyo, alizidi kuambua kisasili na kusema kweli kitindo hicho kilimkirii Adamu kiasi cha kumfanya Mwenyezi Mungu amchukue huyo mwanadamu. Sauni aliwatazama wenzake kuona ikiwa wanafuatilia vizuri. Utamwona Sagura amekunja uso kuonyesha haamini yoyote. Naye Lonare ametabasamu.
Na Sauni amebaki tu katika hali ya taharuki. Je, tabasamu ile ni ishara ya kupendezwa na kile kisa au ni kubeza uongo? Yeye anaamua kuendelea. Anasema Mungu sasa alimuumba Hawa wa pili. Hadi leo hakuna anayejua kile kilichomfika yule wa kwanza. Hata huyu wa pili ambaye tumeyasikia na kusoma mengi juu yake si mzuri. Ana athari mbaya sana zinazochukiza ulimwengu. Kuna mambo mengi mabaya ambayo yamesemwa juu yake. Kwa hivyo, Sihaba ni kizalia chake au ni pepo wake anayeishi miongoni mwa watu? Sagura anauliza hivyo. Tunamwona Sagura akiwa mdadisi. Na Sauni anaendelea kusimulia. Kisasili hicho kinaeleza kwamba wakati huu Lilith ndiye anayejitokeza ulimwenguni kwa maumbo na sura mbalimbali. Hujibainisha katika mifumo inayotawaliwa na wanaume huku akijaribu kusambaratisha taratibu za maisha ulimwenguni. Tunaona jinsi mwanamke anaumbuliwa hapa. Kisha tunaambiwa Sihaba ni sura mojawapo ya sura nyingi za Lilith. Si mnaona yale anayofanya? Kisasili kimekomea hapo. Kisha naye anatamka, lo, kama visasili vingeweza kuaminika ulimwenguni kote, sijui umma wa kike ungekuwa wapi leo. Alafu Sagura anasema kwa bahati nzuri kisasili mara nyingi akiseme mambo yanayoweza kuthibitishwa. Na Sauni naye anasema lakini si mnaona kuna ukweli wa kauli yangu ya awali, si mnaweza kuthibitisha visanga vya Sihaba? Na anasubiri ajibiwe na hakuna anayemjibu. Wote walikuwa wamezama katika mawazo, kila mtu akiwazia lake.